Na Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Mwajabu Bakari, natokea Tandika.
Mwajabu Bakari toka Tandika, tuambie.
Na shuhuda zangu mbili. Mmoja wapo akihusu mwanangu.
Aya, hara. Ya?
Mmoja wapo akihusu mwanangu alikuwa anavuta bange kupitiliza toka mwaka 2016.
Ndio.
Alikuwa anatumia silisili, mimi niko mnasikia kwa watu tu. Baada ya kufariki baba yake akarudi pale nyumbani kunisaidia kulea familia. Alipofika pale bange ikawa kama anakula ugali. Anamtuma hata mdogo wake akanunue kama anavyonunua unga dukani. Nikirudi bangi.
So, bangi.
Nikirudi kwenye shughuli zangu nakuta watu pale wamejaa wavulana wenzie kibao. Namsema mwanangu, tabia hii mimi siipendi, mbona unavuta bange kama hivi? Akasema mama, hapa mimi nimeko nyumbani kwangu, hawezi kunizuia mtu na nigasi mtu.
Ndio.
Nikamwambia yeye sema neno na kusema. Kwa vile mimi niko mnasema mpaka ninalia. Kwa hiyo nikaenda kwa dada yangu ambaye anakujaga hapa.
Ndio.
Nikaenda nikamlalamikia kutokana na matatizo ya mwanangu, mwana yetu. Kwa sababu yule mkubwa siwezi kumpiga kunimaliza hasira yangu.
Tuambie Mungu alichokutenda.
Dada yangu akanambia nenda kwa Mwamposa.
Nani alikwambia?
Dada yangu akanambia sasa hivi usiende kwa waganga, nenda kwa Mwamposa.
Akasema rudia tena, akasema saa hizi usiende wapi?
Usiende kwa waganga, nenda kwa Mwamposa. Ukienda kwa waganga utajipotezea muda wako.
Ndio.
Nikaja hapa siku ya Jumatano nikajibu, nilikuwa nimechanganyika, nikaja saa 10 ya usiku. Nikasubiri maombi, nikaja Jumanne nikasubiri maombi, mafuta nikapaka na picha yake. Nikawa nachukua maji nampelekea, nachukua maji nampelekea. Akaniuliza, mama, maji haya ya nini? Mbona unanisumbua? Nikamwambia mwanangu, mimi sina nia mbaya na wewe. Naona mwanangu unapotea, unatoka kwenye maadili. Kwa hiyo hii naomba uache bange, ndio ninachoenda unapata maji na mafuta.
Ukampa maji.
Nikaona upata hapo, nikamwambia mimi napenda kwa Mwamposa. Akasema sawa. Akatumia, kutumia kumaliza ile chupa moja tu, akanambia mama, leo nina siku 3 sina rosto tena.
Hana rosto tena.
Hana hamu ya bange.
Haleluya.
Kukaa wiki, ananiambia mama nina wiki, mpaka sasa hivi ana miezi 3 havuti bange tena, kaacha.
Havuti tena miezi 3 sasa.
Akikaa kwa ushuhuda wa pili, nashukuru madhabahu kupitia huyo mwanangu.
Pigia Yesu makofi.
Nilisumbuliwa na mapepo toka 2003, lakini nilikata tamaa, nilihangaika kwa waganga.
Ndio.
Samahani mtume, waganga wawili ambao wasionisaulisha maisha yangu mpaka natoka katika ulimwengu huu. Nilipata wawili ambao siwezi kuwasahau shuruba zao.
Waganga ambao huwezi kuwasahau.
Mganga mmoja alikuwepo, alikuwa anajiita yeye dokta, anajiita dokta fulani.
Anajiita dokta.
Mwili wake wa mtume uunganishe kama yeye mara mbili. Huyo anakupiga, anakupiga, anakupiga mangumi kama punch box.
Unasema rudia. Anapiga nani? Anapiga mteja.
Yeye utoaji wake anakupiga ngumi kama punch box, hauna kujitetea, ngumi ngumi.
Njoo hapa, njoo hapa.
She's returning glory to Jesus.
Ai.
She returned glory to Jesus. She said,
Haya mama, mganga alikuwa anakutibu kwa kupiga mangumi.
Anatibu kwa kupiga ngumi.
Anatibu kwa kupiga ngumi.
Mwili wake kama yeye mara mbili au mara mbili na nusu.
Ai.
Kwa hiyo haina kujitetea hiyo, anakupiga ngumi. Nikaenda siku ya kwanza, nikaenda siku ya pili. Mimi nikasema jamani, mimi siendi tena. Ndugu zangu wanaambia wewe nenda, utatoka hivyo hivyo. Nikamwambia mimi siendi. Nikakata tamaa. Nilipokata tamaa nikakaa nyumbani, nikaambiwa kuna mganga mwingine kaenda ambaye yuko kijijini huko mashambani. Nimeenda huko mtume, niliteseka sana. Nyungu, wanaoijua nyungu inachemshwa majani katika na mizizi katika chungu.
Alafu
Inafunikwa, unajifunulia sehemu ya siri mara 7 na nyuma mara 7 na mbele utanue miguu mara 7, mara 14 kwa siku.
kwa siku.
Kwa siku 7.
Ai.
Baki dawa za kunywa, kabla hujakula kitu lazima uchemshe dawa za mizizi unywe.
Ai.
Mwisho wa siku nikaambiwa ninunue kuku. Niliponunua kuku likachimbwa shimo pembe 4. Lilivyochimbwa shimo pembe 4 nikawekwa mule, nikaambiwa ingia humo mida kama saa 3 ya usiku. Nilivyoingia tanua miguu, yakaingizwa wale wanaojua mafusho makali, yanawekwa kwenye kitezo afu yanatoa moshi mkali.
Ai.
Nikaingizwa mule kwenye shimo ambayo ile shimo ni mizama mpaka kichwa, lina pembe 4. Juu akafunika turubai, ambayo hewa isitoke. Mtume nikasema hapa leo nimekufa, Mungu nanitoa roho yangu hivi hivi najiona. Nilipiga kelele, nilipiga kelele nje, wako kama watu sita wanazuia ili hewa isitoke mule ndani ya shimo.
Watu sita
Wasaidizi hao. Mwisho wa siku nilipiga kelele, nilipiga kelele kwa sababu pumzi hazitoki kule juu turubai, pembeni huku ndio ukuta wa shimo. Nilipopiga kelele nikanyamaza kimya, wakajua huyu katoka. Mungu akanipa nguvu za ajabu, nikatoka mule kwenye shimo, kifua kipo nje, huko kiuno kipo kwenye shimo. Akaja mmoja akanilalia mgongoni.
akakulalia mgongoni,
Kanikalia mgongoni ili ananikandamiza niingie mule mule tena. Nikamwambia mimi jamani nimepona.
ukasema nimepona.
Nikasema mimi nimetoka. Sawa, katoka. Nilipotoka nikapewa madawa nije kufanya nyumbani ya kutia kisimani, kutupa njia panda, nyumba yako chafu, sijarudia. Na waganga 12 hamna tano nidai hata senti 5. Lakini kurudi nyumbani mateso hayo, anasema utahangaika mashariki magharibi au utotoka. Sisi hatutoki, sisi tupo. Nenda sehemu yoyote, mapepo hayo.
Mapepo
Mimi nikakata tamaa, ndio ikawa tena ananiburuza, mara tunataka uganga, mara tunataka hiki, mara tunataka hivi. Ndio nikaja hapa kupitia huyu mwanangu huyu matatizo yake, kwa sababu mimi nilikata tamaa kutokana na mwanangu matatizo yake.
ya kwako ulishajikatia tamaa, ukaja kwa ajili ya mtoto.
Nishakata tamaa. Kwa msema hana mtu wote duniani wa kututoa sisi mpaka mwisho wa uhai wako hapa duniani. Ndio ikabidi huyu mwanangu ndio nikaja hapa. Nashukuru Mungu nimepona, sipandishi. Nilikuwa kama chizi, mtoto akiniuzi mimi namkimbiza, nikishika kisu, nikishika tofali alirudi nyuma. Na napiga kelele, hasira yangu napiga kelele, watu wanajaa kama kuna msiba. Ile hali wakanizoea. Hivi
Mashetani anapanda.
Hasira yangu nilie ndo najisikia vizuri. Mpaka sasa hivi wananiuliza Makavenje vipi? Mbona siku hizi hatusikilizi mapepo? Nasema mambo kwa Mwamposa. Kila kitu kwa Mwamposa.
Amen. Haleluya. Unaweza ukaona jinsi adui anavyochezea watu.
You can see how the enemy played people.
Right now is our time to